Kuyatia upofu hujafa hujaumbika. Usitanue mapafu yangu mimi kuyazika, ya kuwajitia upofu hujafa hujaumbika. Kacheze unakochezaga we, mimi si taipu yako wewe. Karoge unakorogaga wewe, wanakulia tu vipesa vyako wewe. Zama kwa washamba wenzio na sio kwangu mimi, maana vishindo na viweza. Watu tupo mjini kitambo tena toka askari bado anavaa kaptula. Basi ukizuka nazuka na wewe, au ukiibuka naibuka na wewe, au umefika zimekurudia wewe, pambana na hali yako Tamba kwa washamba wenzio na sio kwangu mimi, maana vishindo na viweza. Hata mwe milioni nye miongoni mwenu sijamuona kushindana na mimi. Hata mwe milioni miongoni sijamuona kushindana na mimi.
Hakuna tukio la kweli, isipokuwa nimewaangalia sana wale watu ambao huwa wanapenda kujifananisha. Unajua Umi, kama Mungu amekubariki wewe Umi, amemjima Amina, haijalishi kwamba Amina hatopata, ila itafika wakati wake. Lakini kumekuwa na ile hali ya kwamba yani mtu atakibarikiwa basi bado atapewa maneno ya kejeli na vitu kama hivyo. So ndio maana kuna kipande nimesema hata muwe milioni mkajiunge, mwende BASATA, mkasajili kundi lenu, still hamwezi kufanana na mimi. Yeah. Hakuna chochote, lakini naamini kabisa tulio wengi tunaenda kwa Sangoma. Haijalishi umeenda kwa ajili ya kazi, biashara, au chochote, mapenzi. Lakini mara nyingi nilivyosema kwamba mtu ameachanganya madawa, kwa sababu kuna mwingine anapewa dawa vizuri tu ya kunywa, sababu anajifanyia mimi najua sana nataka kushindana na mganga, basi akunywa aenda kuimwaga. Kwa hiyo yani mtu anachanganyikiwa. Na walio wengi tunaona ukienda sometime kwenye mashughuli unakuta mtu anaenda tu anaharibu shughuli ya mtu, yani from nowhere. Wale wote wamechanganya madawa. Sababu kama una discipline yako, umelelewa vizuri ukaleleka, huwezi kwenda kuharibu shughuli ya mtu. Watu wamegharamia, watu wameita watu wao. Kuna watu hawaendi kwenye shughuli za bwana bwana ule Mswahili bwana, watu wake Waswahili mimi siendi. Kwa hiyo kuna vitu huwa vina happen kweli. Ndio maana nikasema hivyo, lakini sisemi pia kwamba sijawahi kwenda kwa mganga. Nitamkufuru Mungu, nishawahi kwenda. Upokee wake kule Hirizi mzigo sana, nilimzungumzia mtu mmoja, lakini kwenye Kacheze unakochezaga nimemzungumzia mtu hapa, hata yule ambaye hajielewi. Yaani Kacheze unakochezaga inamwambia mtu ambaye anataka kucheza na level zako wakati sio level zako, asijifananishe na wewe kuanzia kwenye riski, asijifananishe na wewe level yako ulivyo ya maisha. Anachotakiwa yeye ni kumuomba Mungu. Lakini Kacheze unakocheza, yani wewe kacheze, yani usikae kwenye yani vitu vyangu. Yani hata ukisikia watu wanamzungumzia Isha, basi usitie neno kwa sababu haumjui Isha. Yani sio kwamba unajua kuna watu fulani wakifika sehemu akikuta anazungumziwa mtu na yeye anadakia. Afu yule mtu wala hamjui. Yani kwa sababu tu ya chuki zake yeye mwenyewe anaona afanye hivyo. Kwa hiyo kacheze na kucheza, yani akacheze huko huko anakocheza, lakini hapa level hizi zangu hawezi kucheza. Kwa hiyo asijisumbue. Mimi napendaga kufanya kitu cha tofauti, lakini mara hii haswa nilitamani kufanya na watangazaji wa taarab, lakini bahati mbaya au nzuri waliofika nimefurahi sana kwa uwepo wao, na naamini wanasupport mziki wangu, na hata kama hajafika anasupport mziki, lakini kama angekuja angepata kitu zaidi. Wanamuziki wa taarab tumekuwa na kasumba ya kutojiamini, yani wenyewe tu nifanye jambo hili, nifanye hivi, lakini tunaona wenzetu mtu anakurupuka tu asubuhi anasema mimi nafanya jambo fulani, watu wanalipokea, mashabiki wanapenda na mziki unaenda. Kwa nikasema ngoja kwanza nifanye kitu hichi cha peke yangu, kufanya hii listening party, na kwa sababu nina watu na ninaamini nina watu, Ambao huwa wananisupport. Hii jambo mimi nimelitangaza for 2 days. Kiukweli muda wangu ni mchache sana. Mchache sana. Ndio maana hata hapa kabla sijaachia nyimbo nimesema biashara, nimeanza biashara miaka kama 15 au 17 iliyopita. Lakini userious nimeuanza miaka 3 iliyopita. Nimeona kabisa kama bila biashara kazi yangu ya muziki inaweza ikayumba. Kwa sababu hata hapa nilipo ni kwa sababu ya muziki ndio nimefika hapa, kwamba nitaimba huko, nitakuja nitanunua carpet, nitaimba nitanunua nyanya, nitaimba nitanunua hichi. Asikufiche, asikudanganye mtu kwamba biashara mimi nimetusua kwenye biashara, no. Yaani biashara ina vitu fulani hivi, kuna muda unakunywa dawa hata uumwi. Unajisikia tu unywe dawa. So biashara, ninawashukuru wateja wangu pia kwa kuendelea kunisupport, kuona naweza nafaa kuwa miongoni mwa watu ambao wanatoa huduma kwa upande wao. Lakini without biashara nisingekuwa hapa. Kacheze Unakochezaga ni nyimbo nzuri sana. Unaweza kusikiliza popote ukiwa na mtu yoyote, ina ujumbe mzuri. Endelea kuenjoy muziki wangu.
Sijamuona wa kushindana na mimi.
Mziki sio kitoto,
Iwezi peke yako, katafuta saidizi, usajili kundi lako. Ikigusiki itapigwa,
Tupo mwaka wa mbele imewashika.